Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba imemhukumu kunyongwa hadi kufa Mwalimu Respicius Patrick Mutazangira baada ya kupatikana na hatia ya kumuua Sperius Eradius aliyekuwa mwanafunzi wa Shule ya Msingi Kibeta mkoani Kagera na kumwachia huru mwalimu Herieth Gerald baada ya kutopatikana na hatia katika kesi hiyo. Zaidi huyu hapa Junior Mwemezi.
Akitoa hukumu iliyosomwa kwa muda wa masaa 3, Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba Lameki Mlacha amesema kuwa mahakama hii ilisikiliza ushahidi wa pande zote mbili na kujiridhisha pasipo shaka, ambapo upande wa jamhuri ulileta mashahidi 9 na upande wa utetezi wakaleta mashahidi 3. Jaji Mlacha amesema kuwa katika kesi hii zimebainika hoja 12 ambazo hazikubishaniwa na pande zote mbili za mawakili na kuifanya mahakama hii kufikia uamuzi wa kutoa adhabu hiyo ya kumwachia huru Herieth Gerald. Kwa upande wao, mawakili wa upande wa serikali na upande wa utetezi wamesema kuwa mahakama imetenda haki iliyotarajiwa baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili na kujiridhisha pasipo shaka na kutoa hukumu kama ilivyostahili.
Mahakama iliyosikiliza shauri hili baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili imemuona mshtakiwa wa kwanza, yaani Respicius Patrick Mutazangira, kuwa na hatia ya mauaji ya kukusudia, na kwa hiyo basi imemhukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa, ndio adhabu ambayo ipo kisheria kwa mujibu wa sheria zetu. Lakini vile vile mahakama imemuona mshtakiwa wa pili, yani Herieth Gerald, kwamba upande wa jamhuri haukuweza kuthibitisha mashtaka aliyokuwa yanamkabili katika kiwango ambacho kinapaswa kisheria. Sasa hicho ndicho ambacho kimeamuliwa na mahakama,
kwamba mshtakiwa wa kwanza ametiwa hatiani kwa mujibu wa kosa alilolitenda mwenyewe.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliokuwa wakisikiliza kesi hii ambayo ilikuwa na maslahi mapana katika jamii wameishukuru mahakama kwa uamuzi huo uliofikiwa.
Hii kesi ilipoanza nilifuatilia sana na leo ilikuwa safari ya mwisho. Nimeona kwa kweli haki imetendeka kwa sababu mwalimu na ushahidi ulivyokuja wote ulivyokuja, inaonekana mwalimu kweli alikuwa kwenye hatia.
Leo tarehe hii nilikuwa nimeweka muhimu sana. Nilikuwa na kesi nyingine huko, kuna watu nilikuwa nimeenda kusikiza, lakini nimesitisha kule, kaomba ruhusa kuja nisikilize hii.
Kesi hii ilitokana na tukio la mauaji ya mwanafunzi Sperius Eradius ambaye alikuwa akisoma katika Shule ya Msingi ya Kibeta, tukio lililotokea tarehe 27 Agosti mwaka jana. Kutoka hapa katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.